Kanisa mara nyingi watu wamezoea kuambiwa vunjeni madhabahu za shetani, lakini kanisa haijaifunzwa kuhusu madhabahu ya Mungu. Haleluya! Watu wengi sana wanajua madhabahu ya shetani na wanajua kuambiwa vunja madhabahu ya shetani, lakini je, walioifundishwa madhabahu ya Mungu jinsi inavyokaa? Walioielezwa madhabahu ya Mungu inafaa iogopeki kiwango gani? So wengi wamefundishwa hivyo, na ndipo unaona today kisasi ya leo inachezea madhabahu ya Mungu kama jinsi mtu anavyochezea kwake kwa nyumba, ama jinsi mtu anavyochezea bedroom yake. Lakini leo hii kisasi ya leo inachezea madhabahu ya Mungu kama ni kwa nyumba tu yao. Wengi wanasemanga madhabahu ni pastor, lakini madhabahu is not a pastor. Praise the living God. Wengi wanasemanga madhabahu ni pastor.
Amen.
Leo Mungu akinichukua si madhabahu itazidi kuendelea? Hallelujah. Bwana akinichukua nende mbinguni si madhabahu itazidi kuendelea?
Amen.
So madhabahu is not a pastor. Lakini kuhani mwenyewe anayekuwa pale anawasiliana na ile pulpit ama anawasiliana na ile madhabahu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So nataka nifundishe about of the altar, ili wakati tunaenda kudikiria mwaka, wakati unaekelea sadaka yako na fungu la kumi, ujue huwa unaekelea wapi ama huwa unapeana kwa nani.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Nataka nianzie na kitabu cha Walawi. Walawi ndio Leviticus. Walawi 6 mstari wake ni ule wa 8. Walawi 6 mstari wake ni ule wa 8. Lazima watu waogope madhabahu ya Mungu, na ni lazima waiheshimu, na ni lazima watetemeke mbele ya hiyo madhabahu, kwa sababu pasipo madhabahu hakuna kuhani, na pasipo madhabahu hakuna kutolewa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na pasipo madhabahu hakuna Mungu. Kama hakuna madhabahu hakuna kuhani, na kama hakuna madhabahu hakuna kutoa sadaka, na kama hakuna madhabahu hakuna Mungu. Haleluya! Kwa hivyo madhabahu ndiyo jambo la kwanza yenye mpaka Mungu anaheshimu. Kwa another word, madhabahu ni mahali pa Mungu pa kuishi. Haleluya! Na ndio unaona kwenye madhabahu hakuwezi kanyagwa na kila mtu, hakuwezi karibia kila mtu, na si kila mtu anaweza akahudumia madhabahu. Lazima kuna yule aliyeteuliwa peke yake. Tusome kwenye kitabu cha Walawi sasa. Walawi 6 mstari wa 8 inasema, Bwana akanena na Musa na akamwambia, haya, mwagize Aroni na wanawe uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hii sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu. Na inasema usiku wote na asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Mstari wa 10 inasema, naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atavivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketeza sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Alafu anasema 11, kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengi, kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya malango hata mahali safi. 12 inasema, na huo moto ulio madhabahuni utautunza wake daima juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza Na mafuta ya sadaka. Alafu anasema na za amani juu yake. 13 inasema moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima isizimike. Praise the living God.
Amen.
Kuna vitu vitatu. Kitu ya kwanza biko katika ndani ya madhabahu. Kitu ya kwanza ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka usikize ujumbe kwa makini sana.
Amen.
Kama unakuanga na mzaa, mzaa uishe kuanzia leo. Haleluya.
Amen.
Kitu ya kwanza ni madhabahu. Alafu kitu ya pili ni moto. Fire.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kitu ya pili kwa madhabahu ni moto. Fire of Yahweh. Moto wa Mungu. Alafu kitu ya tatu ni priest, kuhani. Na kitu cha nne ni sadaka.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Hizo ndio zimekamilisha kazi ya Jehova katika ndani ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni madhabahu, cha pili ni moto wa Yahweh, ya tatu ni priest, kuhani, ya nne ni sadaka.
Amen. Amen.
Na hivyo vitu vinne vinafanya kazi kwa pamoja. Praise the living God.
Amen.
So katika ndani ya madhabahu Bwana anasema, Bwana anaambia Musa, ambia Aroni ya kwamba katika ndani ya madhabahu kuna moto usizimike, moto wa daima, moto wa kuteketeza sadaka za daima. Haleluya. Na wakati kuhani anaenda kufanya hivyo, lazima avae nguo yake ya kitani na ile suruali ya kitani ya kufanya ukuhani ndani ya madhabahu.
Amen. Amen.
Alafu tena anasema kuna taratibu zake za kuteketeza sadaka ya daima. Haleluya.
Amen.
So katika ndani ya madhabahu kuna moto na kuna sadaka na kuna kuhani. Hao peke yao ndio wameruhusiwa kukaribia kwenye madhabahu. I think unanipata. Praise the living God.
Amen.
Mimi nataka hili neno lieleweke leo. Lieleweke leo ili wakati Bwana atakaponyorosha kiboko kwako hivi usikuje kusema sikuonywa mapema. Praise the living God. Kitu kinanishangaza kwa madhabahu ya Bwana, nasema kuna moto, kuna fire in the altar of Yahweh. Kuna moto, kuna moto wa kuteketeza, kuna moto wa Bwana. Praise the living God. Na ule moto si moto wa kawaida,
Amen.
si moto wa kuni, si moto wa msumaa. Maana leo kuna watu wanadanganywa, wakienda kufanyiwa mambo wanaambiwa kwenye madhabahuni lazima waache msumaa. Si moto ya msumaa, ni moto ya Jehova, moto wa Mungu, moto mkali sana unayeteketeza sadaka.
Amen. Amen. Amen.
Praise the living God. Kwani anaambiwa lazima huyu moto uutunze na usiwahi zimika. Hallelujah.
Amen.
Means ule moto ukizimika hakuna Mungu pale. Ukizimika Mungu ameenda. Lakini ukiendelea kuwaka bado sio Mungu yuko pale. Hallelujah.
Amen.
So madhabahu ni wakati Musa aliambiwa ambia Aroni ya kwamba katika ndani ya madhabahu hii kuwake moto wa milele ama moto wa daima, na utunzwe usiwahi zimika, na ni moto utakayeteketeza sadaka. Praise the living God. Na akaambiwa autunze.
Amen.
Kwa nini aliambiwa utunze? Means aliambiwa dhambi isipatikane kwa madhabahu, uongo usipatikane kwa madhabahu, uzinzi usipatikane kwa madhabahu, uchawi usipatikane kwa madhabahu, wala ukora usipatikane kwa madhabahu.
Amen.
Lazima angekuwa mkali sana na madhabahu ya Bwana.
Amen.
Maana ameambiwa autunze, atunze. Hii ni jukumu la kuhani kutunza. Praise the living God. Si jukumu lako, ni jukumu la kuhani kufanya nini?
Amen.
Kutunza. So lazima akuwe mkali.
Kwa sababu ya kazi ya Bwana. Haleluya. So mimi nazungumzia kuna fire katika ndani ya madhabahu ya Bwana na ile moto uua. Haleluya. So unajua siku hizi kisasi ya sasa ama generation model church today wanasema Mungu na huruma tu. Wacha nifanye uzinzi, asubuhi nitaenda kushika microphone nikaabudu. Mungu na huruma tu. Wacha nifanye masengenyo vilivyo, alafu tena nitaenda nishike microphone nikaabudu. Haleluya. Kwani pastor anaweza gundua? Hawezi jua. Praise the living God. Lakini anasema there is fire. Kuna moto juu ya madhabahu. Na hiyo ndio nataka nikujulishe. Kuna kuanga na moto kwa madhabahu, na ile moto inauanga, inaua.
Yes.
Inaua, anakufa kabisa na unazikwa. So wengine wanasema, Bwana na huruma. Atanihurumia tu. Hallelujah.
Amen.
Utajua nanga huruma sometimes. Praise the living God.
Amen.
Anasema huyo moto na utunzwe, kwa sababu ni moto wa kuteketeza sadaka ya daima. Lazima ule moto utunzwe, usizimike. Na ukizimika kwa madhabahu, service itakuwaka ya kawaida. Oh, twende. Hallelujah.
Amen.
Watakuwa wanasema, twende tu, si ni kanisa ile tumezoea tu. Wacha tuvae mini skirt, wacha tudunge mini skirt. Don't worry. We vaa tight trouser. Enda na trouser tu, bana ibane kabisa. Vaa trouser nenda kwa nyumba. Wanasema don't worry. Ni kanisa ya kawaida tu. Praise the living God.
Amen.
Lakini kanisa yenye iko na the fire of Yahweh haiwezi karuhusu hiyo.
Yes. Yes.
Lazima itunze moto wa Bwana.
Amen.
Lazima moto utunzwe.
Amen.
Anasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, nikuonyeshe venye moto unaendanga. Nipatie muda leo kidogo, hii ujumbe nikuelezee vizuri. First Kings, Wafalme wa Kwanza. Nataka kukaribisha sasa nikuonyeshe venye moto huwa unafanya kazi. Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wake ni ule wa 38. Second, First Kings 20, 18 from 38. Moto wa Bwana, fire of Elijah, praise the living God. Inasema kwenye Wafalme wa Kwanza 18 mstari wake ni ule wa 38, inasema ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Praise the living God.
Amen.
Maandiko inasema Elijah wakati aliambiwa na Mungu, nenda sasa ukajionanishe kwa mfalme Ahabu. Wakati Elijah alienda, alisema peleka ujumbe kwa mfalme, umwambie sasa akuje na wale manabii wake waongo na wana wa Israeli wote wakusanyike. Na maandiko inasema wakati walikusanyika, Elijah mtu wa Mungu alisema toeni ng'ombe mbili kama sadaka ya kuteketezwa, na wale manabii wa uongo watengeneze madhabahu yao. Haleluya! Wale manabii wa uongo watengeneze madhabahu yao, na mimi nitatengeneza madhabahu ya Mungu Yawe. Praise the living God. Wale manabii wa uongo watengeneze madhabahu yao, nami nitatengeneza madhabahu ya Mungu Yawe. Elijah akasema basi wale watangulie, wale manabii wa uongo watangulie, wale manabii wa mshumaa watangulie, wale manabii wa kuchanja chanja na kijembe watangulie. Praise the living God.
Amen.
Wakati ule wakatangulia, wakaweka sadaka yao. Elijah akasema msiwashe moto, but calling the fire itoke kwa Mungu wenu ikuje kwa hii madhabahu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Akaambia msiwashe moto wala msitafute kitu kingine mkawasha moto, lakini iteni Mungu wenu alete moto kwa hii madhabahu.
Amen. Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kuanzia from morning, kuanzia asubuhi, wakawa wanazunguka ile madhabahu wakiita Mungu wa bahari, wakazunguka wakiita mpaka Elija akawaambia, akawaambia, mwamsheni huyu Mungu wenu, amelala, labda ako ameenda safari, labda ameenda kutembelea mtu, basi muiteni kwa bidii.
Yes. Yes.
Praise the living God.
Amen.
Maandiko inasema walimuita Baali aitiki, mpaka wakachukua kijembe wakaanza kukatakata mili oi, wakakatakata, hakuna moto ulionekana.
Yes.
Ikafika masaa ya jioni, Elija akasema, karibieni mimi sasa, ijulikane leo katika nyumba ya Israeli ni Mungu mgani ataabudiwa, ni Mungu wa Israeli ama ni Mungu Baali?
Yes. Oh yes. Amen. Amen. Oh yes.
Akasema basi nikaribieni.
Yes.
Akaitisha ng'ombe yake, ikakatwa shingo, ikatengenezwa mawe 12, ikamwagwa maji, kukaruana kama bahari, kuni zikawekwa.
Yes. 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 Yes.
Akamwambia njooni karibu sasa, msiende mbali, leo nataka niite Mungu wangu, basi ataleta fire.
Yes. Yes. Amen. Oh yes.
Wow!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elija akasimama akasema, Mungu wa baba zangu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ijulikane katika Israeli wewe ndio Mungu.
Oh yes.
In the name of Jesus.
Amen.
Moto ukashuka kwa madhabahu.
Amen.
Wa! Mimi nazungumzia moto wa Bwana. Fire.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuonyesha nini huwa kinakaa kwa madhabahu. Elijah calling the fire coming from heaven. Bwana Yesu asifiwe. Elijah alisimama akasema, akaitisha moto, ule moto wa madhabahu, moto mkali wa Jehova Yawe ukashuka juu ya madhabahu ukateketeza sadaka pamoja na mawe na pamoja na kuni na maji, haikubakisha chochote.
Oh yes. Amen. Yes. Amen.
Na baada ya moto kushuka, Elijah akasema kasibakia hata kanabii kamoja ka uongo. That's why I'm saying the fire of Yahweh inaua, na inaua watu wenye wako na mzaha, watu wazinzi, wasengenyaji, waovu, wasiokatazwa na kusikia, wenye kiburi.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Wakati moto wa Jehova unashuka, badala wabarikiwa huwa inawaramba.
Mm. Yes.
Unajua watu wanacheza na moto wa Mungu bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moto wa Mungu si moto wa kibiriti kenye unawasha nyumbani ama ya jiko ama ya taa ama ya kendo. Moto wa Bwana unatoka mbinguni kwa main altar, madhabahu makuu ya Jehova inawakilisha kwa madhabahu yenye tunaabudia today, inashuka kwenye madhabahu.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Na hii haichangamani na dhambi. No, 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 hakuna dhambi pale. Haleluya.
Amen.
Sikiza, madhabahu na kuhani na sadaka, hizo ndio zinakamilisha madhabahu ya Bwana, na hakuna mwingine anaweza akaitisha that fire kama si kuhani peke yake. Nakwambia tu kweli wa Mungu. Haleluya. Ndio nakwambia kuja na kalamu na karatasi, andika. Ukirudi nyumbani rudia lile neno tena. Na kama uko na Biblia nzuri iko na zile heading, inaweza kudirect mpaka kwa neno lingine na lingine na lingine. Haleluya.
Amen.
Ndio manake kuna kuhani. Na kila mtu hawezi kuwa kuhani. Kama leo kanisa za leo kila mtu ni mtumishi. No. Haiwezi. Na haiwezi enda. Kila mtu ni mtumishi, kila mtu ni mtumishi. Wengine wanafanya watumishi kwa sababu wako na pesa. Hata juu uko na pesa sana, mimi nikuja nikutaule nikwambia kuanzia leo ni mtumishi. Juu usiame kwa kanisa. Hapana. That is not God.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu unafanya kazi ya maana sana, ati nikuteule nikuite mtumishi. No, si madhabahu ya Bwana, si ya Mungu. Haleluya!
Amen.
Si madhabahu ya Mungu. Ati kila mtu today ni mtumishi. Alafu madhabahu ingine kama sasa hapa kungekuwa na mshumaa, ati niwaambie hii sasa ndio moto ya Bwana. Hakuna.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanaitisha watu mashara, atakuja na masara ni kuombea, hakuna. Kuja na kijembe ni kuombea, hapana. Hiyo si ya Mungu, hiyo ni ya bahari. Hata ukiekelea sadaka yako hapo imeenda kuzimu hiyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya Mungu huwa moto wa Jehova ni ushuka na kufunika yale madhabahu. And then hata kuhani akiwa pale haiwezi kumchoma, huyo anawasiliana naye. Hallelujah. Don't joke. Hakuna mchezo kwa madhabahu ya Bwana. Aswana ikuwe ni ya madhabahu ya Mungu wa kweli wa milele. Hallelujah. Madhabahu ilikuwa inaanzia kama hapa kitambo, this area from there mpaka pale. Alafu then hapa inawekwa basia hapa. So wakati kuhani anataka kufanya ibada ya sadaka ya kuteketezwa, hapa kuna basia. Kwa hivyo sasa wakati watu wameleta sadaka zao za dhambi, kuhani alikuwa kwanza ametoa yake kwanza, akaitoa. Kuna zile pati za nyama zilikuwa zinabaki. Kila mtu alikuwa anatoa ile pati ya nyama anapatia kuhani. Alafu kwa mikono hapa kuhani anawekwa kengele. Alafu kwa mguu hapa anafungwa kamba. Alafu anafungua basia, anaingia, anaswali hapa. Akimaliza anaenda up there, anapanda hapa. Ndio maana madhabahu ya Mungu kuanzia kitambo ilikuwanga juu. Na kuhani alikuwa anavaa nguo ndefu mpaka imefunika vidole. Alafu ndani ya hiyo nguo anatengenezewa suruali zimefika hapa. In case uchi wake usionekane. To respect the altar, kwa ajili ya heshima ya ile madhabahu. Hakuna mtu angepita hapo hapo kwa mzaa, hakuna. So kuhani anakuja huku na sadaka za daima, because hapa kuna moto. Alafu then yule moto hauzimiki milele hata milele. Anakuja na zile sadaka, anapiga magoti yake, anaungama dhambi za watu, anasema Yawe, nimekuja mfalme, nimebeba dhambi za mwaka mzima za nyumba ya Israeli, na sadaka ya dhambi ndio hii. Alafu sauti inamnena inamwambia, wekelea kwa hiyo moto. Ikishamaliza kuteketezwa, anashuka, anavaa nguo zingine, anakuja anatoa ile majivu, anaweka pale kando ya madhabahu, anashuka tena, anavaa nguo zingine, anakuja anatoa ile jivu, anaenda nayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo kazi ya madhabahu ilikuwa inafanya. Na baada ya kuhani kumaliza kufanya ile, zile nyama zilibaki. Before wewe ukule, lazima kuhani akuje na uma ya meno tatu. Kila mtu adunge nyama moja pati apatie yule kuhani before wewe uanze kula.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo moto wa madhabahuni ulikuwa unatunzwa. Lakini baada ya Yesu kuja akatoa ile basia, kila mtu anaweza akaona sasa nini kina happen hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kutoka pale kama sadaka ya dhambi haitolewi tena, Yesu akawa sadaka ya dhambi.
Amen.
Lakini moto ukabaki moto.
Yes.
Huyo hauzimiki.
Amen.
Haleluya. Na sasa moto wa kitambo ulikuwa unaonekana na macho hii ya nyama, but today haionekani kwa macho ya nyama. Una feel that fire, unahisi ule moto. Mama Angel, usilale. That is very important to you.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moto wa madhabahuni. Na ilikuwa kila mtu akicheza na madhabahu tu kidogo anakufa.
Oh yes.
Dead. Sanduku la agano lilikuwa linakaa kwenye madhabahu. Hakuna mtu angeiendea ile sanduku la agano ikiwa hujateuliwa.
Oh yes.
Na tena ukiwa mteule na unafanya dhambi, hauwezi tena ukakaribia hiyo madhabahu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Inasema kwenye kitabu cha Waamuzi, Judges 6, Waamuzi 6, Waamuzi 6, Judges 6:20, Waamuzi 6 mstari wa 20. Nisaidie maji kidogo hapo ya kunywa. Inasema Waamuzi 6:20 inasema, naye malaika wa Mungu akamwambia, patie hiyo maji nikunywe kwanza. Usinichukue nikikunywa maji baba. Hii inaenda dunia yote. Nikikunywa maji unaficha kidogo, alright? Inaenda dunia nzima. Inasema Judges 6:20, naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama ya mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukamwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Mstari wa 22 nasema, 21 nasema, ndipo malaika wa Bwana akanyosha chombo ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaiguza ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na ile na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Unaona vile kile kinafanyika katika ndani ya madhabahu ya Bwana. Wakati Gideoni aliitwa tu akaambiwa, shujaa, shujaa utakayetetea Israeli. Wakati alipatiwa ule ufahamu na malaika, akasema lazima nimtolee Bwana wangu sadaka. Na wakati Gideoni aliitwa, alimwambia malaika, usiende, ningoje hapo, niko na zawadi ya kukupatia. Gideoni akaenda akachinja mnyama, akapika ikiwa na mzushi, lakini alipokaribia malaika wa Bwana akamwambia, lazima uiweke juu ya mwamba huu. Haleluya.
Amen.
Lazima uiweke juu ya mwamba huu. Alafu alipoweka juu ya mwamba akaambiwa mwaga mchuzi kule. Alafu tena malaika akanyosha fimbo yake, moto ukashuka ukaramba pale ndani ya mwamba
Amen.
na ukateketeza ile sadaka ya nyama na mikate iliyotiwa chachu.
Amen. Oh yes.
Praise the living God.
Amen.
Means madhabahu ya Mungu iko na moto, na si moto wenye unapikia nyumbani.
Amen.
Hii si ya mchezo, inaramba vilivyo, inaua, inamaliza, haina mzaa hii, inaharibu dhambi, inahukumu dhambi vilivyo, inachoma.
Yes. Amen. Yes. Oh yes.
But today madhabahu ya Mungu siku hizi haisemeki. Watu wanavaa miniskirt, alafu hapa wanapaka Vaseline, Vaseline woman, and then wanaenda up there, wanapanda hapa hati fire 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 follow me. Hiyo fire ingekufuata hauwezi simama pale. And then wanaume waanze kuangalia mapaja huku, alafu nasema fire, mwanaume anaangalia fire kweli, there is fire, that is the fire of demon.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kanisa za leo wanajenga madhabahu ya juu kabisa, wanawake wanavaa tight trousers Inatoa maumbile ya mwili wake, alafu anasimama kwa madhabahu. Oh, haleluya, haleluya kwa nani?
Yes.
Tight trousers. Ah, Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya Bwana, makuhani wameshindwa kutunza moto wa madhabahuni. Wameruhusu kila mtu ni kukanyaga kwa madhabahu. Ilikuwanga kila kitu ya madhabahu haiguswi na mtu mwenye hajateuliwa. Hata kiti ya kuhani hivi hakuna mwenye alikuwa anakalia. Lakini leo hii, haleluya, leo hii pastor akiondoka ameenda amekaa hapo, haleluya, yeye ana enjoy tu pale.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Kilikuwanga kitu yote imetolewa kwa madhabahu, iwe ni chakula, iwe ni divai, iwe ni maji, haiguswi na mtu mwenye hajateuliwa. Lakini leo hii, ile ya pastor ndio mzuri, ile ndio tunataka. Unaua, unaua. Bwana Yesu asifiwe. Unamaliza na inaua kweli. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Kutoka 3:2 inasema Musa wakati aliona maono ya moto uteketezi kijiti, Musa akasema wacha nigeuke niangalie maono haya. Musa alipoangalia, wakati Mungu anasema, wakati aliona Musa amegeuka, wao nao Mungu akamwambia hapa lazima uvue viatu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima hapa uvue viatu. Musa aliambiwa vua viatu, mahali umekanyaga is a holy ground. Maana imefunikwa na moto, na ule moto uteketezi kile kichaka. Kinawaka tu lakini haichomeki. Lakini ingekuwa ni moto wake wa kawaida ingechoma kabisa. Akaambiwa that is a holy ground, vua viatu. Means Musa aliambiwa kwanza repent, tubu dhambi zako before ukanyange hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanacheza today na kisasi ya leo iko na kichwa ngumu sana. After the more unawaonya, the more ndio huwa wanaendelea. The more unawafunza ile haki ya Bwana, ndivyo wanaendelea. Hallelujah. Fire. Wacheni niwaambie, madhabahu inaua na inaokoa. Na inaua wale walio na kichwa ngumu, wale wamemzoea Mungu. Hallelujah. Wewe ukaniambia unafanya mambo yako kule nje kwa sababu pastor hajakuona, pastor hajapata habari zako. Wakati mwingine Mungu anaweza hata kataa kumwambia, akijua kuna siku nakuja kuachilia judgment. Wewe unafanya mambo yako vilivyo, alafu kuja hudumu hapa. Kuanzia leo nataka kuongea na Mungu hapa, ukisikia. Kama una hiyo mazoea, sasa kuja next round. Hallelujah.
Amen.
Hapa kitalamba mtu. Lazima moto wa Bwana utunzwe.
Yes.
Lazima ulindwe. Praise the living God.
Amen.
Lazima ulindwe. Mungu ako na watoto wengi sana anataka kuokoa. Ukizima ule moto, ule mlevi ataokolewa na moto wa nani? Nani ako na moto wake binafsi wa kuokoa mtu? Ule kahaba yuko pale nje, na moto gani utaenda umuokoe yule mtu abadilike tu aingie Yerusalemu kama wewe? Ule mwizi yako pale, ule mchawi yuko pale, ni moto gani utapigana na mchawi usipotunza hiyo moto? Lazima moto wa Bwana utunzwe.
Na unatunzwa na utakatifu peke yake.
Amen.
Holiness. Hallelujah.
Amen.
Wacha kusema pastor hakuoni, hakuoni, lakini huyo Mungu anakumulika vilivyo.
Yes.
Nende atakuchapa, si mimi, ni yeye.
Yes.
Hallelujah. Wewe ukasema unashinda kwa mkeka from Monday to Saturday, alafu Sunday hawezi.
Amen.
Lazima moto utunzwe. Lazima utunzwe moto wa madhabahu, lazima utunzwe.
Amen.
Kwa lazima utunzwe moto wa Bwana.
Amen.
Ili tukaokoe wachawi, tukaokoe walevi, tukaokoe watu wale waliopotelea nje. Hiyo moto litatupeleka kuwaokoa. Wakati Musa alitoa viatu, Bwana alimwambia na kutuma ukokoe wana wa Israeli, na mimi nitakwenda pamoja na wewe.
Amen.
Na kama sio ile moto ilitembea na Musa, angepigana na Farao. You are joking. Hallelujah.
Amen.
Yesu akasema kwenye Mathayo 3:11 mpaka 12, ama ni Yohana alikuwa anasema, Yohana akasema nawabatiza kwa maji, lakini kunaye anakuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho na kwa moto. By fire I will baptize. Hey, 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 hey. Hallelujah.
Amen.
Atawabatiza kwa moto na kwa Roho. That is Matthew 3:11 mpaka 12. Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini anayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. You are joking. Hallelujah. Unacheza na moto wa Bwana ama kuchezea madhabahu ya Bwana. Sio hii nimeona imetoa mganga ametoa uchawi wake kule bikwa kule upande unakatoa uchawi wake wote. Kama si fire ya Jehova hangetoa wapi? Hallelujah. Fire. Elijah akasema nikaribieni na mtaona. Leo naijulikane Mungu gani ataabudiwa. Ni Mungu wa Baali ama ni Mungu wa Israeli? Akaita moto ukashuka ukatoka mbinguni ukakuja duniani. Karemba ile sadaka. Nataka nikuonyeshe sasa moto unaua. Let me show you. Kitabu cha Walawi 10. Leviticus 10. Kuanzia mstari wa kwanza. Walawi 10. Ndio mnacheza sasa. Mjue moto wa Bwana unaua. Leviticus 10 kuanzia mstari wa kwanza inasema, na Nadabu na Abihu wana wa Aroni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuagiza. Mstari wa pili nasema, kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana na ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pale Walawi anasema Musa aliambiwa ateue Aroni na watoto wake wakuwe makuhani, na wakaanza kutumikia madhabahu kama makuhani. Lakini ikafika mahali watoto wa Aroni, vijana wawili, wakaleta moto wa kigeni ndani ya madhabahu ya Bwana. Moto wa kigeni, si ule moto wa Mungu. Wakaleta moto wa kigeni mbele ya madhabahu ya Bwana. Maandiko inasema moto ukatoka kwenye hiyo madhabahu ukawaramba na wakafa. Praise the living God. Watu wangapi wanaleta moto wa kigeni kwa madhabahu ya Bwana? Wacha nikwambie moto wa kigeni venye unawashwa. Today umefanya dhambi zako zote, Na hata hujatupia mbele za Bwana, hujatetemeka. Alafu umekuja kwa nyumba ya Bwana umeanza kuinua mikono. Bwana Yesu, hakuna kama wewe. Unawasha moto wa kigeni. Maana dhambi ndani yako zimejaa. Huyu ni moto wa kigeni wenye unawasha. So moto utatoka kwenye madhabahuni na utakuramba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefanya mambo mangapi? Alafu unasema wacha nikawashe moto mwingine. Huyu moto wa kigeni utafanya moto madhabahu kukumaliza. Na ndio leo shetani anaogopa moto sana. Ndio wakati kila wakati shetani anaogopa moto sana. Maana anajua moto wa madhabahu ni kusema nini. Na shetani amefunga watu macho wasikuje kuelewa. Na makanisa mingi ifundishe habari kama hizi. Ni ukuje ubarikiwe uende nyumbani. Njoo upate gari uende nyumbani. Njoo upate visa uende Amerika. Njoo upate ndoa wewe una ndoa. Njoo upate sijui nini hauna. Hivyo tu ndivyo ilivyo. Lakini habari kama hii ifundishwi. But today nakwambia ukweli kamili. Hallelujah. Anania na Safira wakauza kiwanja vizuri sana na kilikuwa chao. Wakauza, wakasema hizi fedha tutapeleka kwa madhabahuni mwa Bwana ikafanye kazi kwa nyumba ya Bwana. Maandiko inasema wakakata nusu, wakajifichia. Alafu sasa Anania na Safira, Anania mwenyewe akaenda na ile kiwango ingine ya nusu akapeleka madhabahuni kwa miguu ya mitume, kwa makuhani, akapelekea Petro. Kufika hivi Petro akamuuliza Anania, hii ni kiwango yote umeleta? Bwana wangu ni chote. Aliulizwa, kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Na kwa sababu ya kunena uongo mbele ya Roho Mtakatifu akaanguka na kafa. Madhabahu inaua. Praise the living God. Na inaua design tofauti. Si lazima ikuwe tu usiku kwa mchanga. Inaanzaga kuua mafanikio yako. Inaanza kuua maisha yako. Inaanza kuua mapato yako. Inaua na ndoa yako. Inaua na marafiki zako. Unabaki utubu. Hey, we are joking. Hallelujah. Mnacheza. Kitambo akuue mwili Bwana today. Anaanzaga kuchuna, anakata mafanikio yako, anakata ndoa yako, anakata marafiki, anakata mambo mazuri kwa maisha yako. Unabaki ukiwa, alafu ile ukiwa ikutese, ikutese mpaka dakika ya mwisho kaburini. Juu ya kucheza. Anafungua mlango, maadui wanakuwa wengi kuliko hata wazuri. Unapata una amani, hata ukilala kwa kitanda chako hakuna amani. Maana ule moto wa madhabahu unakuramba kwa sababu ya kucheza. Safira akafuata nyuma. Safira akaenda na yeye kwa mitume miguuni, akasema, akaulizwa, hiki kiwango ndicho mliuza shamba? Akasema ndio bwanangu. Aliambiwa ile miguu imezika bwana yako, ndio ile iko pale mlangoni na kungoja. Akaanguka akafa. Na ni kwa sababu ya ulimi wa uongo peke yake. Petro alimuuliza Anania, wakati kiwanja zilikuwa yako, wakati umeuza hii pesa, si pesa zilikuwa kwa uwezo wako? Ulikuwa na uwezo wa kusema sipeleke ama nipeleke, lakini wewe ukamdanganya Roho Mtakatifu ukasema nitauza hii shamba yote na nitaipeleka kwako. Kudanganya, lying. Na leo tunadanganya Bwana hata kwa matoleo yetu today,
Yes.
hata kwa 10% tunadanganya. Hallelujah.
Amen.
Wewe unajua vizuri wewe ni muongo na unaenda kwa madhabahu ya Bwana na unapeleka uongo. Unajua kenye unapelekanga ni uongo. Haupeleki ukweli, ni uongo. Umepata milioni 1, toa fungu la 10, unaona hii ni pesa nyingi, unakata nusu, alafu unaweka mimi sijui, lakini aliyejua atakuramba tu. Maana unajua unamdanganya. Sometimes ndio tunapitia shida zingine. Praise the living God. Kwa sababu ya kuchezea madhabahu ya Bwana.
Amen.
Kuichezea tu.
Kuichezea sana. Siku ile mta respect madhabahu ya Bwana, sadaka yake na kuhani wake. I tell you the truth, madhabahu itakudumia vilivyo.
Amen.
Lakini kama utaiheshimu, haiwezi kudumia, itakumaliza. Na ndivyo ukijua kwamba ni mtu wa kucheza, tafadhali ukaange nyumbani. Kanga tu nyumbani, ukipata pesa yako yote ramba venye unataka kula manyama na makuku. Alafu ngoje kwenda motoni, motoni mara moja. Kuliko kwenda kanisani unajidanganya na unajua wewe ni muongo. Afadhali tu ukae nyumbani, ukulange kuku zako na nyama zako, ukunywe masoda, uende bichi ukijua mimi naenda motoni, kuliko tena kuanza kupigwa na madhabahu ya Bwana kabla hata hujaenda motoni. Why?
Yes.
Afadhali tu ukae tu nyumbani tu ukae useme wacha nikae tu, nikaange hapa mimi nakunywa masoda yangu burudika, nyinyi endeni kanisani. Maana najua nikienda kanisani bado mimi ni mwongo. Bado mimi ni mwovu. Hautaki kubadilisha. Unachezea madhabahu ya Mungu venye unataka. Hii haichezewi. Haichezewi.
Amen.
Haichezewi.
Amen.
Hii ni ya kuogopeka. Inatetemekewa. Si ya jokes. Hallelujah.
Amen.
Usione kama ni bedroom yako yenye unatoa nguo zote unajiangalia wakiwa wanazunguka venye unataka. Hii haiwezi enda hivyo. Hii lazima uiheshimu na kurespect.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vya madhabahuni achana nazo. Heshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine lazima ukweli watu waambiwe. Haleluya.
Amen.
Lazima ukweli kanisa iambiwe ukweli, ipone, ikarithi uzima wa milele. Ukarithi uzima wa milele. Baraka zina Bwana, fedha zina Bwana, lakini ukweli lazima uelezwe. Haleluya.
Amen.
Siku moja mtumishi wa Mungu akasimama mahali kwa madhabahu, akawa akiambia wanawake, Biblia inasema mwanamke asivae nguo inayopaswa mwanaume. Wale wanawake wanapenda matroza sana, wakaanza kunung'unika. Akasema kama mimi ndio naongea, kama ni Mungu anaongea hiyo, akufuate, akuonyeshe. Kwa sababu today hii generation shetani amekuja na madhabahu zake za kudanganya watu. Praise the living God.
Amen.
Hawaambiwi ukweli hata wanawake. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu 22, Deuteronomy 22, mwanamke asivae nguo inayopaswa mwanaume.
Amen.
Leo hii shetani akakuja na madhabahu zake akatengeneza tutroza twingine huko chini twembamba, tu pipe. Anawambia ati ni design ya kike na hakuna, hiyo nguo ni ya kiume tu. Lakini leo ndio unakuta hata kanisani moto ulizimika wa Bwana, wawezi wakaeleza ukweli ati sadaka kubwa itaenda, wacha iende, Yesu abaki kuwa Bwana.
Amen.
Haleluya. Ati sijui milioni itapotea, ati wale wa milioni ndio wanavanga trouser na miniskirt.
Amen.
Wacha waende, Yesu anajua anakulanga nini.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Yes. Miniskirt hapa. Mimi nikikuona umekaa kiti ya mbele na kuregesha kule nyuma. In Jesus mighty name.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Hapa kanusu kanaenda wapi? Lazima moto wa madhabahu utunzwe na utatunzwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Biblia inasema, usivae nguo inayopaswa mwanaume na mwanaume naye asivae nguo inayopaswa mwanamke. Leo hata wanaume wengine wanavaa skati, wanavaa trouser na kangine hapa, ati ni swag, alafu wanasaga tu wanaenda hivi. Ati sasa hao ati wako duniani. Wameenda kinyume. Na ndio nasikia Biblia ikisema hiyo siku itakuwa siku mbaya sana ingeonekana kwa dunia. Maanake huyo moto unayezungumzia utawalamba dunia nzima.
Amen.
Wataenda wapi? Lazima moto utunzwe, ukaokoe wale wengine. Kama hutaki kuokoka utaokoa mwingine.
Praise the living God.
Amen.
Kama uko na trouser nyumbani, uende uchome na usigawe mtu. Hizo usigawe mtu. Usipeleke ati wacha nipatie fulani mimi. Hakuna, ukigawa ule bado hujaokoka. Hizo uchome, wachana nazo. Vaa nguo inayopaswa mwanamke. Haleluya. Bado Biblia iko, bado inasema mwanamke akienda mbele za Bwana na afunike kichwa. Bado tawafundisha tu. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo Biblia inasema mwanamke akienda mbele za Bwana hii kichwa yake na ifunikwe kabisa na kitambaa.
Yes.
Lakini leo akifundishwa hii ni urembo, si Mungu anajua tuko na nywele. Wewe anajua itakulamba bado. That is true in the biblical. Kuanzia wana wa Israeli hakuna mwanamke angevaa nguo inapaswa mwanaume, na wala kichwa chake cha mwanamke akingekaa uchi wakati ameenda kwa nyumba ya Bwana. Alikuwa anavaa nguo mpaka kidole huwezi ukakiona. Walikuwa wanavaa mpaka gloves kwa mikono, wanaenda kumwabudu Bwana, wanainama mpaka chini.
Amen.
Respect the altar.
Oh yes.
Na wanapofanya hivyo Mungu ananena kutoka juu, anazungumza na wao. Lakini leo urembo wa mwanamke ni nywele, ni huko nje, si kwa nyumba ya Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima moto wa Mungu utunzwe. Kuna vipengele vingi, lakini generation itaki, na venye utaki basi siku ya hiyo fire inakuja. Hallelujah.
Amen.
Kama una hiyo trosa, enda uchome kwa moto.
Oh yes.
Vaa nguo inayopaswa mwanamke inayopendeza. Mwenye alikwambia ukivaa trouser hautapendwa ni nani? Hallelujah.
Amen.
Mama avae trouser, msichana avae trouser, baba avae trouser. Nani mwanaume kwa nyumba? Who is man to the house?
What?
Mama amevaa yake imebana kabisa, msichana amevaa yake imebana kabisa, baba naye amedunga yake. Sasa who is the father in the house? Nyinyi wote mmeiga kuvaa nguo za baba yenu. Hai. Praise the living God.
Amen.
Lazima madhabahu itunzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watanipenda tu venye nilivyo, si ndio? Utanipenda tu in Jesus mighty name.
Amen.
Hallelujah. Mimi nataka ukarithi uzima wa milele.
Amen.
Na usidanganywe kuvaa kwenda kinyume na Mungu ndio kupokea baraka. Hata uombewe na manabii milioni 1 na muujiza ufanyike, si Mungu amefanya muujiza, ni shetani amefanya ili akufumbe macho kabisa.
Yes.
Maandiko inasema watakuja manabii wengi sana na watafanya miujiza ya kutisha.
Yes.
Unasikia miujiza ya nini? Ya kutisha.
Mm.
Wataamrisha moto kutoka juu ushuke, ukiona kwa macho utasema kweli hapa ndio Mungu alipo, lakini hakuna Mungu. Ukweli wa neno ndio Mungu anatawala pale. So ndio naona wawezi kuambia hiyo ni mbaya. Hawana shughuli na hiyo, wako na shughuli na sadaka nono sana. Wewe ukaniambia a woman ni Mungu, ni mhubiri kwa madhabahu na ndiye mwanamke na ndiye anahubiri, lakini anavaanga kamevika hapa. Anasema the Bible say, who is the Bible? Ati kamevika hapa kabisa. The Bible say, sijui Mungu ameniambia. Hakuna Mungu hapo.
Yes.
Lazima respect the altar kwanza.
Yes.
Inge kama wanaume walikuwa na nguo zimefunika chini, wewe ni nani today? Hey, the Bible says, miniskirt iko hapa, matiti inaonekana nje huku. Ati na unahubiri kwa madhabahu. Wa. Nani huyo? Mungu wa wapi?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says. Na sasa hiyo kanisa ndio watu wanapenda sana. The Bible says. Wakiangalia penye pastor wao na mapaja inameremeta huko, wanajua basi hapa ndio tutakaa. Hapa ndipo tutaishi. At the Generation Church. Moto wa madhabahu ulienda, ulibaki wa shetani peke yake ndio unatawala. Hallelujah.
Amen.
Hey. Alafu mwingine unapata mapacha iko nje. Hata muikane ni aibu. Alafu anakuambia Mungu amesema, Mungu ameniambia. Mungu wa wapi? Mungu wa wapi huyo? Hallelujah.
Amen.
Juzi niliona hata mwingine Nairobi anaambia wamama waende utuputupu. Alafu mkifika hapo mnaingizwa hapo, mnapata 100,000 hapo, wanaume wamejipanga na hapo matajiri. Sasa hiyo ni bibi ya mtu. Unaambiwa ile nguo ya ndani usivae, uende kanisani hivyo bila. What is that? Sasa wamama wanaendaga hivyo tuputupu.
Kanisani. Wewe ukiwaona tu nje tu wamevaa nguo, lakini za nguo hii nyingine ya kujificha hakuna. Saitani ashindwe kabisa. Haleluya. Lazima kanisa la Kristo liambiwe ukweli, lipone, liende mbinguni. Baraka zina Bwana huyo huyo tu mmoja. Moto wa madhabahu utatunzwa na kina nani tusipoutunza sisi? Madhabahu ya Bwana itatunzwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. United Christian Miracles mpaka mwende mbinguni. Labda mwenye hataki.
Amen.
Mwenye hataki atabaki.
Yes.
Lakini kama Bwana alinichagua na akanileta hapa, mbinguni mtaingia tu.
Amen.
Haleluya. Na hapo wenye kuna vichwa ngumu.
Amen.
Kwa kichwa ngumu obviously huyo ni ule nitaomba kama Yesu, Baba, nakushukuru maana ulionipa mimi nimewatunza. Lakini mwana upotevu lazima apotee. Haleluya. Lakini ulionipa mimi nimewatunza vilivyo na kweli yako.
Amen. Yes.
Mwingine alikuja hapa akasema, pastor huwa hubiri venye huwa nataka. Haleluya. Na mimi nikamwambia mama, siwezi fanya kenye unataka mimi.
Amen.
I cannot. Niko na Bwana wangu anayeniongoza day and night. Siwezi fanya kenye unataka. Nitafanya ya Mungu wangu.
Amen.
Na tangu hiyo siku mpaka leo sijamuona tena. Maana alikuwa anataka nifanyange venye anataka yeye. Siwezi fanya. Nitahubiri venye unataka, siwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nalinda madhabahu ya Bwana. Na mpaka nilinde.
Amen.
Ili kuguse wewe, kuponye wewe. Na iokoe ule mwingine pale anapotea.
Amen. Oh yes.
Ili twende mbinguni sisi wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Kwa mama mwandike hiyo Deuteronomy 22 anzia mstari wa kwanza. I think ni mstari wa 5. Deuteronomy 22, andika hiyo uende usome nyumbani. Useme pastor ameniambia. Biblia inasema mpaka tatu. Msichole michoro kwa mili yenu. Oh my God. Leo hii wanachora kabisa, wanaandika, alafu sasa wanaenda madhabahuni, winuliwe Bwana, ate kwa mikono ni maua. Usichole. Hata kama Yesu alitoa ile basia, haikupeana uhuru wa dhambi kutawala. Ile basia tu hivi ilipopasuka ikaondolewa hivi, alipeana uhuru wa utakatifu. Kila mtu anaweza akapiga magoti akasema, Bwana nisamehe mimi mwenye dhambi, nimekurudia ufalme wako. Si kumaanisha ile basia kupasuka ni kumaanisha sasa uhuru wa dhambi, kila mtu afanye dhambi jinsi anavyotaka. Haleluya.
Amen.
Nikaona pastor mwingine kwa mtandao yako na kwa ofisi kake hapo. Yeye akienda kuombea wamama mpaka avue shati. Ati avue shati. Ati anaombea wamama. Oh my God. Atakayetunza hii madhabahu ni nani? Atakayetunza madhabahu ya Bwana ni nani? Ati yeye amevua shati anaombea wamama. Na anaombea one by one. Huko sirini huko. Ati anasema shetani ashindwe, anashindwa wapi? Na ni yako kwako. Na hakujua siku za mwisho ni 40, zikafika 40. Akapatikana vizuri sana. Mama ametoa bulana, ametoa nguo ya ndani ziko chini ya kiti ya mchungaji ya kuombea watu. Ati pastor anaombea ati bila shati. Anasema ati bila shati ndio Roho wa Mungu anashuka. Roho wapi? Roho wa Mungu anashuka wapi bila shati? Haleluya. Nani atatunza hii kazi ya Bwana? Nani atatunza hii generation yenye iko na uovu namna hii? Ni moto upi utaokoa hii generation? Tusipotunza sisi tunayejua ukweli. Kanisa sasa imejaa karibu kuvunja. Lakini kumbe amepitia wamama wote karibu kanisani. Na huko ndio wanataka kwenda. Nani atatunza hii moto wa Jehova ukaponye tu? Juzi nilikuwa nalilia Mungu hapa nikimuuliza Bwana, kwa nini kansa inaua watu Kenya? Kansa iko hai, sukari iko juu, utakuja kuponya lini? Nilikuwa nalilia Mungu hapa Morning Glory nikiuliza Bwana.
Kwa nini Bwana tusiponye kansa leo? Watu wanakufa na kansa, magonjwa sugu, magonjwa ya kutisha. Iko wapi ile moto yenye ilikuwa inaondoa mpaka ukoma? Ilienda wapi? Juu hakuna watu wa kutunza moto wa madhabahuni wenye wanafanya kazi ya kuteketeza. Badala ya kutunza moto, watu wanatunza mfuko, wanatunza tumbo. Leo hii wahubiri wanakimbishana huku nje. Ati Pastor Peter amenunua gari, mwingine anataka anunue gari kwa lazima. Badala ya kulinda moto wa Bwana, neema ya Mungu tu imbebe, yeye analazimisha lazima anunue gari. So hawezi akaondoa dhambi, anataka yeye mwenyewe kuitenda dhambi, kufurahisha. Mwingine hapa Likoni naye amekuja ameshikwa na polisi. Kuna mama alikuja kanisani. Ule mama akamwambia, mimi pastor niko na pesa mingi sana, naweza kufanya kanisa yote. Pastor alimsikia, aliposikia ako na pesa akajua basi ndio nitashika. Ule mama akamwambia pastor, kama unataka nifanye kila kitu kanisani, akaanza kununua madrum set, akanunua keyboard peke yake. Ananunua vitu vikubwa vikubwa peke yake. Pastor akajua hapa ndio sasa. Ule akamwambia sasa, kama unataka niendelee zaidi, lazima ukuwe mpenzi wangu. Yaani akapita na hiyo. Ati pesa sitaki iende. Leo hii watu wengi wanatunza pesa, hawatunzi haki ya Bwana. Ni pesa tu, pesa, pesa. Hadi sasa akamweka mbele, akasema huyu ni assistant pastor. Mwenye alikuwa assistant pastor akaondolewa, huyu akawekwa. Ni mpenzi wake, pesa ndio zimewekwa pale. What is that to the church today? Hallelujah. Yesu mgani sasa anahubiriwa sasa? Lazima ukweli uambiwe kanisa na tutunze moto wa Bwana. Twende mbinguni. Tukaribi uzima wa milele pale. Hii Yesu akikuja achukue kanisa aende, utabaki na nani? Utabaki kwa hii shida hii imetabiriwa na Danieli, shida iliyotabiriwa na kina Isaia, shida iliyotabiriwa na kina Elija, manabii wakuu sana wa Bwana. Baka nabii Yohana Wafunuo anasema itakuwa siku ya kutisha. Yesu akuje leo, utabaki na nani? Ogopa dhambi unapotembea, unapokaa wewe ogopa dhambi. Iogope tu. Wewe heshimu madhabahu ya Bwana, heshimu kuhani wake, heshimu ile sadaka unaipeleka isikuwe ya uongo. Ama ukaenda ukafanya ukahapo ukapewa pesa uko na mwanaume ukasema napeleka kanisani iongezeke. Hiyo usilete kwa nyumba yako. Haleluya. Pale Mtwapa iko mahali nilisikia watu wanasema ukitaka kuolewa na mzungu enda kwa pastor fulani atakwambia uolewe na mzungu. Hata mabibi wa watu sasa wameacha mabwana, wanaenda kwa hiyo pastor, bora tuwekelee kuanzia 10,000 kwenda juu, mzungu utapata. Nani anafanya miujiza? Shetani, si Mungu. Unapata leo mtu anaua mume wake kwa sababu amepata mzungu. Anamuua kwa maneno, anasema bwanangu alikufa. Unadanganya mzungu, bwanangu alikufa ndio upate mzungu. Unaenda wapi? Eti Yesu angekuja saa hiyo ungechimbwa na moto ya Bwana. Aliyekuwa mheshimu na mbona anamuua mapema kwa kinywa? Haleluya.
Amen.
Hata ukuwe na milioni 1 duniani, hata ukuwe na billion and billions of money, na una Yesu ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana alitaka niongee na nyinyi neno hili. Ndio leo mnapo dictate mwaka wako, ujue una dictate wapi. Ujue unaekelea sadaka yako ya kunenea mwaka kwa madhabahu ipi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue unaiekelea wapi ili uanze kuheshimu mapema.
Ondoka hapo.
Kama ulikuwa na mazoea ya madharau, uiache leo sasa before ukuje uwekelee sadaka yako madhabahu. Ili Bwana atukuzwe ndani ya maisha yako. Heshima madhabahu kabisa, heshimu vitu.
Taendelea kitakula. Praise and worship, lazima mjilinde sana. Haleluya. Sasa niko macho vilivyo. Nikikupata na jambo nikwambie kaa pale chini usikuje ukanichukia. For now I am very serious kwa nyumba ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Maana nyinyi ndio mnawasha moto mkali wa Bwana. So mkileta mchezo pia hakutaenda vizuri. Simama kwa miguu yako. Nataka sasa tunene mwaka wetu.